Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatimaye Butono Elisha, mtaalamu wa kuteketeza masalia ya mchwa na kuyamaliza kabisa kutoka Mwanza, akishirikiana nami mtaalamu Akram Tesua kutoka Tabora. Tumewasili katika mji huu wa Dodoma.
Madam Mwangaruka wamishamhala mwagoko limhala anasema hajui kukubali mwago.
Angaluka Malago
Wanasema gemiza
mimi Msukuma, lakini Kisukuma sijui, bahati mbaya.
ushasahau. Hamna shida.
Kuni yako nyuma ya hii fence ambayo ni kwa mtu sasa.
Okay, lakini nafikika sawa
Eh,
Twende kwanza nje
sawa.
tukachukue kidogo ili tuje tuunganishe na hivi afu tuanze kuvinani kuvipima sasa. Ule jana ndio jide walipiga kwa nje.
Ndo balaa. Lakini udongo huu na ule si ndio yule ule? Huu na ule uliochukua ndani.
Udongo.
Hapa kuna nimekuangalia maeneo haya hapa. Kuna udongo hapa hivi kama kimeinuka hivi, si ndio hicho ndo nahisi mimi. Nahisi hapa.
Ngoja sasa.
Sasa mimi nikahisi labda huyo malkia umo.
Umo wapi umo? Una nani? Una sururu hapa?
Sururu nayo ndani.
Imo?
Naona hapo kama hapo umemfunikia.
Wengine hapa. Naona ndo wanazalishwa sasa. Wanasambaa na mtu unaosumbua humo ndani ni hawa.
Yawe.
Wa hivi.
Hao hao.
Hapo wako chini. Unaona hapa nilipo pachimba. Mashimo si yako pale. Alafu mengine haya hapa. Na maana hili eneo lote lina nini? Lina mchwa.
Lina mchwa.
Hata ukija kuchimba hapa lazima ukutane na mchwa.
Tapata.
Ndio wamesambaa chini kwa chini.
Ndio wanaenda hadi kule kwangu.
Ngoja tukapime na kule tu tutaona kwenye kipimo. Kule chini udongo ardhi ni laini. Na maana njia zao wanaweza kufanya jinsi wanavyofanya wanavyotaka wenyewe. Kwa maana wanatembea chini kwa chini. Kuna vichuguu vingine ukiviona vimeibuka juu. Tena kwa mfano kama mimi niko hapa, nikiona kichuguu tu hata kutoka hapa kwenda kwenye nguzo kuu, naweza nikakwambia ule mchwa ni aina fulani. Na ujua
Naam, baada ya kutembelea saiti na kuona mchwa ambao wanamsumbua Madam Scola, mtaalamu Elisha Butono ameanza vipimo vyake na hapo anaweka dawa kwa ajili ya kuweza kubaini ni aina gani ya mchwa wanaomsumbua, japo ameshaona kule kwenye kichuguu, lakini anataka kuangalia uhalisia mchwa hao wametapakaa kiasi gani katika nyumba hii ya Madam Scola. Tumeshatoka kule site, sasa hivi tuko ndani, tumechukua sample za udongo ambazo zimetengenezwa na mchwa ndani ya nyumba hii, lakini pamoja na kule nje tulikotoka, ili kuweza kuona namna gani ambavyo mchwa hao wapo katika eneo hili.
Naanza kupima udongo kubaini
Na hii ni style ambayo ni ya kipekee kabisa kama ambavyo unashuhudia hapo. Baada ya kuweka dawa na kuweka udongo huu ndani ya maji katika sinia hilo, kuna kitu ambacho kitakuja kutokea hapa ambacho ni ramani ya mchwa ambao wameweka mizizi katika nyumba hii. Tumsikilize mtaalamu Elisha Butono atueleze ni kitu gani ambacho amekibaini hapo baada ya kuweka dawa pamoja na udongo uliotengenezwa na mchwa.
Tatizo huku alipo. Umeona huku? Tunaenda kwa vitendo kabisa. Unaona haya maji jinsi yalivyo. Huku si yako sawa.
Unaona haya maji na maana tatizo linatokea wapi?
Mm. Mm.
Huku linaingia ndani.
Mm.
Sasa hivi unaona huu mchoro huu mchoro huu wa katikati huu.
Mm. Mm.
Na maana umegawanyika mara ngapi?
Mara tatu
Mara tatu. Umeshika ule msingi, ule fence.
huko.
Ehe. Ule msingi wa fence ukaja hivi, afu ukafika hapa center nani katikati tena ukapanda juu.
Mm. Kwa tafsiri yake ni huku huku na huku.
Alafu alafu unaona haka kadude haka
Mm.
pale nilipokuambia nje ya fence pale, nikwambia kwamba kitakutokea kichuguu ndo haka
Kale pale kale pale.
Ah, ilitaka kutokea
kitatoke nani kitakuja kitu kitokee kichuguu kwa nje.
Kitatokea pale tulipokuwa tumesimama pale. Tulipokuwa tumediscuss pale.
au huku nje ile nyumba ya mtu sasa, barabara ambacho kituhusu, umesema barabara ituhusu.
Tuna hapa kimetenganisha hapa,
Ndio maana unakuta hapa ni kweupe
Mm.
ndio maana hapa kimetenganisha hiki kiko ng'ambo. Unaona hiki kinachokusumbua sasa kuvuja ndo hiki
Kichuguu hicho.
kile kuliko tulikokuwa tumeenda kwa nje.
Mm.
Sasa humu ndani unaona hivi vinani 1 2 3 4 5 6 7, kuna vituo kama 7, hakuna zaidi ya hapo kwenye eneo lako kwa ndani.
Ndani ndani ya nyumba au eneo lote
Unaona hivi 1 2 3 4, hivi vinne vimo ndani.
ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba.
Hivi vitatu viko nje.
Eh, ngoja hiyo sehemu na mimi nikueleweshe.
Yaani muelewe kabisa, muniulize kama kuna swali hapo, muendelee kuniuliza ili niwaeleweshe. Unaona jinsi ilivyokaa hivi?
Mm.
Na maana jinsi ilivyokaa hivi, na maana maji haya tukisema tuyaache hivi hata mpaka mwakani
Labda yaongezeke ramani waende wakajenge sehemu nyingine.
yanakaa hivi. Wakajenge sehemu nyingine, wakihama tu hapo, unaona basi kwa mfano kama hapa kikiibuka kichuguu, unaona tena kimetokezea kiishara fulani upande wa pili.
Mm. Kwa hiyo sasa kuua jinsi ya kutokomeza wa ndani ndio kumalizana na kichuguu hiki.
Hapana. Kwa ndani unaona kichuguu ndio kinaleteleza haya masuala yote tunayoyaongelea.
Mm. Ndio.
Tukishakata hiki kichuguu kule nje, sasa nabaki sasa tatizo.
Mm.
Ina maana ukiona vitu 1 2 3 4 vialama kama hivi, maana yake kuna mayai yameshafanyika, wameshaingiza ndani.
Mm.
Kuna sasa hayo mayai sasa na menyewe yana kuna dawa yake.
Sasa hayo mayai unauaje? Ah.
Huwezi ukaenda kutoboa tiles ndani eti mayai, kuna dawa yake. Tunaweka tena, tunaweka tu kwa nje. Kwa nje. Ile dawa inashawishi, inatoa. Ngoja ni kidogo niwaonyeshe mfano mmoja hizi malikia tunavyo nani
Yaani
ya hizi kazi
Rudia tena hilo zoezi.
la.
Rudia hilo swali.
Umeulizaje?
Hao malkia wanafanya nini?
mm, alikuwa anafanya nini?
Hao malikia si unaona jinsi walivyo hapa, wako jikoni sawa.
Mm.
Maana tuwaga tunawakausha, tukishawakausha tunawasaga, tunachanganya, kuna dawa zingine za kuweka za kuweza kuzuia mchwa wasifanyeje, wasiingie ndani.
Msingi.
Jinsi walivyo, umewaona?
Hiyo utashare na mimi leo.
Eh, mi umenichosha pia kitu kimoja kwamba yani hayo mayai mwisho wa siku na malkia anatokea.
Mayai yani,
Simesema malkia ni kumbikumbi yule.
haya umefanya vizuri. Malikia ni kumbikumbi. Sasa yule kumbikumbi anatokana na nini? Anatokana na mayai. Malikia aweza kumbikumbi aweza akazaliwa tu kama kumbikumbi, yaani waga anatokana na mayai.
Kwa haya mayai mengi hivi hapo ingekuwa tu miezi hata miwili tu tumekaa tayari, angekuwa tayari malkia ndani.
Ndani. Ndio maana hata kile unaona kile kichuguu cha kule akijengi kwa kasi, maana yake kina muda wowote, kina muda kitakuja kifanyeje, kihame.
Hiki cha hapa nje
Hicho cha hapo nje kitakuja kifanyeje, kihame.
ambacho ndo kinaama kinahamia ndani kwa mtu. Aisee, hizo pressure hizo. Wewe na hilo tatizo ndani, ujue muda mwingi mara umetokea hapa, yaani unapulizia dawa hadi nachoka.
Wala wanatokeza Upande wa pili.
Yani wewe unakuta wanatokezea. Umeshamalizana nao, si ndo wadawa wanaikimbia wanahamia sehemu nyingine.
Shida ndani.
Ushamalizana nao mara kwenye mbao.
Katikati ya lipu ile na tofali ndio wanapita hapo. Huwezi ukajua hapa.
Napitia.
Ila tunakuwa kuna lainika, ukipagonga hivi panaanguka au panakuwa pakavu hivyo.
Hii yaani pakavu kabisa huwezi ukajua.
Au kama lipo haijashika vizuri.
Hapana. Yaani hata kama imeshika, unaona? Yaani wakishachomoka tu, tunaona chini kuna msingi umejengea mawe au tofali.
Mawe.
Ni mawe?
Chini kabisa ni mawe.
Ni mawe. Sasa wanapita katikati ya yaani chini ya msingi, wanapita hapo wanabomoa kwa sababu wale hata kama ukiweka simenti ya shogani, wakishatema tu yale maji ya malkia, waga simenti inaoza, inakuwa kama mchanga.
Ingeloana, kwa nini inafanya iloana?
Ubichi.
Bichi na tuna nini?
Na mchwa wenyewe. Tunaona kwa mfano kama huku chini, simeshaiweka. Hii si inavuta kule chini.
Nyemo vipi?
Hii dawa. Ikishavuta ule unyevunyevu unarudi wapi? Unarudi hapa juu.
Una shughuli na kazi au unafanya nini?
Unaona kama vile pamelowana.
Na kazi nataka nije uje nikupe nyumbani hapa.
Ukiona pamelowana ujue sasa kuna kichuguu chenyewe. Huku.
Sasa hivi
Ukiona pako pamekaa tu pametulia hivi, ujue kichuguu hakipo, kiko sehemu nyingine.
huku unachukua shilingi ngapi?
Ndio maana ya kuweka kwenye nini?
Hujalewa kwanza, sio kwa umelewa.
Kwenye msingi. Unaona?
Kama umeamka nazo kwa sababu kazi nzito kuchimba shimo.
Ndio maana ya kuweka kwenye msingi, kupima kichuguu kimo ndani ya nyumba au kiko nje ya nyumba.
Haya njoo.
Kwa hiyo kwa vipimo vyote viwili hivi vimejiridhisha kichuguu kiko nje ya nyumba.
Nje ya nyumba, ehe. Ila kwa ndani kuna vituo hivi vinne ambavyo vina mayai, ila vyote vimepitia sehemu hii moja. Hakuna njia iliyotokea upande wa pili kule, zote njia zimetokea upande wa wapi? Wa huku, ehe.
Na mtazamaji, baada ya kufanya vipimo mbalimbali kugundua tatizo la mchwa lilipo hapa kwa Madam Scola, hatimaye sasa tumeenda site kwa ajili ya kwenda kuteketeza masalia ya mchwa pamoja na kumtoa malkia katika eneo hili. Vipimo vyote vinaonyesha kwamba mchwa au malkia hayupo ndani ya fence ya Madam Scola, isipokuwa yuko kwa jirani ambaye ni huko nje ya fence kama unavyoona. Nyumba yake ni ile kule na hapa tupo kwa jirani yake, na mtaalamu Elisha Ngosha ambaye ni Mr. Butono anaendelea na kuweka vipimo zaidi ili kujua haswa atampata namna gani malkia katika eneo hili. Endelea kuungana nasi mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikuombe baada ya kupata video hii usiache kututafuta ili tuje kuteketeza mchwa katika eneo lako asiendelee kukusumbua na kukutia hasara.
Unaweza kukutana na buibui wale tano.
Mm.
James, chukua ile la lita 20 usiliache.
Lazima dawa.
Bana, rudi.
Mtaalamu, kazi ya kwanza kuchimba kichuguu imeanza na Mr.
Rudi.
Nyemo alikuwepo katika harakati hizi, lakini akaona isiwe tabu, ngoja niite jeshi la ziada kwa ajili ya kuendelea kuchimba, maana ardhi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Akaona hapa naweza nikafia katika kichuguu cha mchwa, akamuongeza dogo hapo ili aje aongeze nguvu. Ni jeshi la ziada hapo, na Mr. Butono anaonekana anakagua aina ya mchwa ambao anaonekana hapa katika kichuguu hiki. Ni mchwa wadogo ambao wapo katika eneo hili. Mchwa hawa wanasambaa kutoka hapa kwenda ng'ambo ya pili ya nyumba ya Madam Scola. Naonekana hapa jeshi bado pamoja na kuongezwa nguvu bado limezidiwa. Mr. Butono ameingia mwenyewe kazini kupambana kuona namna gani ambavyo anaweza akabahatika kumtoa malkia huyo ili iwe sababu ya kupunguza madhara ya mchwa katika nyumba za jirani, lakini si nyumba ya jirani tu, haswa kwa nyumba ya Madam Scola ambayo ndiye bosi aliyetuita kwa ajili ya kufanya kazi hii leo hii katika maeneo hayo ya mkoa wa Dodoma. Ni katika eneo la Ntyuka, na hapa baada ya kupambana Mr. Butono ameona jambo, akaanza kukagua kagua kuona namna gani ambavyo anaweza akamwona malkia. Anaendelea kuchungulia, anakagua hapo kama unavyoshuhudia. Baada ya zoezi kubwa la uchimbaji kufanyika, anaendelea kutoa masega ya mchwa. Hayo ni masega ya mchwa ambayo yapo katika kichuguu hiki.
Mtazamaji, ni kuombe tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare katika akaunti yetu ya YouTube ya @UBNews ili uweze kupata vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kuruka katika
Hii kazi
Hii kazi imeisha.
channel yetu ya @UBNews.
Na tumebakiza kazi moja tu ya kwenda kuweka dawa kwenye nyumba kule na kuzungusha kwenye fence.
Okay.
Biashara inaisha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashuhudia kwamba tumemaliza zoezi.
Tumemaliza zoezi.
Mbona kama imeonekana jambo jepesi sana?
Kwa sababu wepesi unaletelezwa na vipimo.
Okay.
Ukiwa na dawa na vile vipimo ukaviweka vizuri vikakaa vizuri, haina shida. Lakini ukiwa unafanya kazi kwa kubahatisha utahangaika.
Sawa sawa.
Utahangaika. Lakini ukiwa na vipimo vyako unapima tu sehemu husika tayari. Unabandu, unamtoa malkia, unatoa na mayai yake. Kwa mfano kama haya masega haya unayaona haya yote haya kuna mayai. Au mchwa wadogo wadogo wameshabadilika yakawa mayai. Mpaka sasa hivi nyumba ya malkia hii hapa. Unaweza ukamuona malkia vizuri. Umemuona vizuri? Umemuona vizuri malkia huyu hapa. Huyu hapa malkia.
Kwa kweli mtazamaji wa UB News, zoezi halikuwa jepesi la kumtafuta malkia katika uchimbaji huu wa kichuguu.
Naam. Bosi anawasili kuja kushuhudia tukio jinsi ambavyo limeenda hadi kufikia hatua ambayo sasa tunaweza kusema kwamba tumempata malikia, anakuja kushuhudia mwenyewe.
Alianza Mr. Nyemo, akaona isiwe tabu, kazi hii ni pevu, nitaacha ulimi hapa. Akaongeza na kijana mwingine kwa ajili ya kupambana kuendelea kuchimba kichuguu hiki, na hatimaye Mr.
Bosi, karibu uweze kushuhudia. Malikia tayari ameshapatikana. Shuka chini, shuka chini uweze kumuona.
Butono akaingia mwenyewe kazini kuona namna gani ambavyo anaweza akabahatika kumpata mchwa huu,
Shuka tu. Unaona
Natokaje sasa?
malkia huyu wa mchwa.
Natokaje?
Na sasa Madam Scholar amefika kumshuhudia
kutoka atatoka, hata ngosha atambeba huyo. Mzigo mzito mke Mnyamwezi na Msukuma.
Umeona?
mchwa au malkia wa mchwa ambaye ndiye aliyekuwa anamsumbua katika makazi yake, na mchwa mwenyewe ndi huyu hapa.
Mwenyewe ndio huyu hapo. Ndio hapo malkia mwenyewe. Ndio hapo.
Bwana.
Unaona mzigo?
Bwana wewe kweli malkia.
Mzigo ni walinzi.
Na hao walioko jirani ni walinzi.
Sitaiwapa.
Aisee.
Kwa tukajificha hapa huyu bwana.
Naam, huyo ndio malikia ambaye tumeweza kumtoa katika eneo hili. Ni malikia mmoja. Hebu Ngosha tuambie, kuna malikia mwingine au ni huyu peke yake?
Hapa sasa nataka nijiridhishe kidogo huko. Nilo gate lake.
Hebu jiridhishe kama hakuna mmiliki mwingine.
Itakuwa yuko peke yake.
Yuko peke yake tu.
Yuko peke yake. Labda kitu gani ambacho kimekuonyesha kwamba yuko peke yake?
Hapa sasa najaribu kudukua hapa. Naona kila sehemu
Kumeziba.
kumeziba mpaka mwisho kabisa.
Okay.
Ameshakuwa njia zimesha nani?
Imefika mwisho.
Kumbe hamna njia tena.
Hakuna njia tena huko.
Labda unaweza ukatuambia kitu gani ambacho kimekufanya ukaelekeza kuchimba, ukaelekeza nguvu zako sana upande huu na wala sio upande huu wa pili?
Unajua kuanzia hapa hii sehemu. Hapa si ndio tulianzia hapa kuchimba. Njia tunaona vile vimalikia vidogo vidogo vile. Si vilikuwa hii sehemu. Baada ya hapo, baada ya kuvitoa vile vimalikia, njia tena zikaonyesha zinaenda wapi?
Upande wa pili.
Upande wa pili. Baada ya kufika hapo katikati tena nikajaribu kuangalia njia ikafanyaje?
Zikakata. Imefunga.
Ikajifunga. Nikaangalia tena upande wa pili. Njia ikaonekana kama vile bado inaendelea.
Sawa.
Ndio nikabomoa hapa. Nilipobomoa hii sehemu ndio tukakutana na yale mayai, wale mchwa wadogo wadogo. Baada ya hapo sasa bado njia ikazidi kufanyaje?
Kwenda ndani.
Kwenda ndani ya malikia kama malikia. Tukapanua hapa hii sehemu, tukatoboa hii sehemu, tukawa tumemtoa.
Okay. Madam Scholar, labda una lipi la kuzungumza baada ya hiki ambacho kimefanyika kuonekana hapa?
Kwa hiyo hapo hamna tena possibility ya kuwa sehemu nyingine.
Hapa hamna. Kwa yaani ukishamtoa huyo sawa, Hiyo biashara imeisha kabisa, imebaki tu kazi ya kuweka zile dawa kudhibiti zile
Maanake si mnasemaga malkia eneo moja anaweza kaa hata wawili,
hadi watano,
yaani kisehemu hicho. Kwa hiyo haiwezekani tena akawa huku shimo jingine ili akawa tena malkia.
yaani hadi watano wanakaaga. Hapana, kama wako wanne au mmoja wanakaaga nyumba hii moja, nyumba moja.
Moja. Ndio tumeona sisi wenyewe.
Kwa hiyo mmeridhika na hiyo, mshajua kutoa sasa.
Na hata
Jimo,
sasa hapo
Hey,
nakuhusia usije ukala hela za watu.
tuwe hicho kifusi hicho tuingize tena ndani.
Wakati tunawasiliana ulikuwa na wasiwasi sana juu ya gharama ambazo unazitoa sisi kuweza kufika. Ulikuwa na wasiwasi kwamba hatutaweza kufika. Labda nini ambacho kilikusukumia mpaka ukaona kwamba tunaweza tusifike?
Mjini Watanzania tunajuana, utapeli ni mwingi.
Tapeli ni mwingi.
Hebu mpaka sasa ni kipi ambacho unaweza ukawaeleza watazamaji ili waweze kushuhudia kwamba jambo hili ni la kweli na Mr. Butono pamoja na Tesua wanaweza wakatumiwa pesa popote walipo Tanzania na wakafika kwa ajili ya kazi yako?
Kwa kweli kwa hilo niwapongeze, mmekuwa ni waaminifu, na mimi naweza nikawa balozi wa uaminifu huo, na mtu yoyote atataka kuwatumia basi hata asisite.
Niambie mbadi
Zoezi hili limekusumbua kwa muda gani na kitu gani hasa ambacho kimekupa pressure ya kuona kwamba lazima niteketeze mchwa katika eneo hili?
kama kawaida. Hamna. Hamna.
Imenisumbua, sina muda mrefu nalo, kama miezi 3 hivi, lakini kwa vile nina elimu kabla ya malkia na mchwa, kwa nikaona hicho kitu lazima kitolewe, sababu nilikuwa tayari na elimu hiyo kabla ya kuona tatizo ndani kwangu.
Usiku. Eti ulikuwa usiku? Eh?
Na taarifa juu ya sisi kuhusiana na kuteketeza mchwa pamoja na masalia ulizipata katika mazingira gani?
Kwa hiyo mbadi
Nilizipata huko YouTube, niliingia nikaangalia, nia yangu niangalie kama kuna watu wanafanyaga hivyo vitu, na kweli nimeingia tu YouTube nikawapata, kama nikachukua namba zenu.
ukimbiza. Na eh? Ndio maeneo ya Mchuka.
Na mtazamaji wa UB News, hapa tuko maeneo ya Ntyuka na tulikuwa kwa bosi Skola ambaye ana miezi 3 ameweza kushuhudia changamoto ya mchwa katika maeneo ambayo anaishi maeneo haya ya Ntyuka. Na jambo la kwanza aliloamua kulifanya ni kujaribu kutafuta taarifa katika mitandao ya kijamii kuona kama kuna watu ambao wanaweza wakafanya kazi ya kuteketeza mchwa pamoja na masalia yake.
Hapo hamna kitu.
Bahati nzuri alikutana na akaunti ya UB News ambapo tushai kufanya kazi mbalimbali kama hizi za kuteketeza mchwa pamoja na masalia yake, ikiwa ni pamoja na kumtoa malkia wa mchwa maeneo ya Same.
Kidogo chukua jembe dogo kisha Ndio
Na kupitia video hiyo aliweza kukuta mawasiliano yetu na akapiga simu moja kwa moja kwangu na kutuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukafika hapa. Naam, Mr. Butono karibu.
Mkumbuke wateja, na kuna watu ni matapeli. Sio kila mtu anayejiridhisha kwamba eti anafanya kazi ya mchwa ni mtaalamu kweli, muangalie.
Yani ili uweze kuteketeza mchwa katika mazingira na maeneo unayoishi, sharti la kwanza lazima umtoe na kumuua malikia, sio kumwaga sumu katika sehemu ambazo unaona mchwa amepita au kujenga nyumba. Hapana. Suluhisho la mchwa ni kuua malikia ambapo anapatikana. Na hili jambo si dogo, linahitaji utaalamu wa kutosha kuona namna gani ambavyo unaweza ukaua ya malikia wa mchwa katika eneo lako. Na hapa Mr. Butono anaendelea kujiridhisha kuona kwamba hakuna malikia mwingine aliyebaki katika eneo hili, ili tukiondoka tukirudi Mwanza na Tabora, basi Madam Skola abaki salama salimini na akiwa balozi mwema katika maeneo haya ya Ntyuka mkoani Dodoma kwa watu wengine ambao wanazunguka eneo hili kuona kwamba wataalamu wa kuteketeza mchwa pamoja na malikia na masalia yake wapo na ni waaminifu. Unaweza ukatuma pesa popote tulipo, tukafika katika eneo lako tukafanya kazi yako kwa uaminifu mkubwa na zoezi lako likaenda salama salimini na tatizo likawa limeisha kabisa. Usiache kusubscribe at UB News ili kuweza kupata habari nyingine nyingi zaidi kuhusiana na matatizo ya mchwa katika maeneo mbalimbali ambayo yanakusumbua. Mimi ni Akram Tesua, UB News. Naam, mtazamaji, baada ya kumaliza zoezi la kumng'oa malikia katika nyumba yake, sasa tunarudi ndani kwa ajili ya kumwaga dawa maeneo ya nje pamoja na fensi huku ili kuweza kuua masalia mengine ambayo yalionekana kuingia ndani ya eneo hili. Na dawa hii si sumu insachi, isipokuwa ni dawa ambayo yenyewe kwa mchwa ni sumu, lakini kwa wadudu wengine inakuwa niko salama, hawezi kuleta madhara kwa mwanadamu wala kwa wadudu wengine, isipokuwa kwa mchwa. Kwao itakuwa ni changamoto, hawataweza tena kuzaliana katika eneo hili. Hapa ni kwa Madam Scola maeneo. Mtazamaji, zoezi la kumwaga sumu ndani ya nyumba limeanza, na hapa Mr. Butono Elisha ameanza kuweka sumu hiyo katika njia zote ambazo zilionekana kuwa na ni njia za mchwa kuingia ndani. Endelea kuungana nasi uone namna gani ambavyo zoezi hili linafanyika mwanzo hadi mwisho.
Nje huyu. Hivi leo hujaenda kazini? Bana, nitakuanzia kesho, mimi niko busy hapa na zoezi.
Ache tu kidogo. Sehemu gani
Sio mbali sana, pengine huko sasa.
Mtazamaji wa UB News, tumemaliza kazi maeneo ya Ntyuka mkoani Dodoma, na hapa tumepata ujumbe mwingine na salamu za changamoto ya mchwa kwa madam ambaye yuko maeneo ya chuo cha mipango hapa hapa mkoani Dodoma, na tumekuja kuangalia ni kipi hasa ambacho kinamsumbua kabla tujaanza zoezi kubwa la kuteketeza mchwa pamoja na masalia yake. Na hapa tumeanza vipimo kuona namna gani ambavyo mchwa hawa wamesambaa katika eneo hili la madam. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho uweze kushuhudia tukio hili na kuona namna gani ambavyo wataalamu hawa Mr. Butono Elisha kutoka Mwanza na Akram Teso kutoka Tabora ambavyo tunaweza tukatatua na kutoa suluhisho la mchwa katika makazi yako. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Lakini pia usiache kutoa salamu hizi kwa ndugu, jamaa na marafiki juu ya zoezi hili la uteketezaji wa mchwa.
niongeze maji.
Kumbuka kwamba mchwa hawana dawa isipokuwa dawa yake kubwa ni kuua masalia pamoja na malikia wa mchwa. Na hapa kazi ndivyo ambavyo.
Udongo si ni ule wa mchwa kabisa.
Eh.
Ndo huu.
Ah, kwa hiyo hii ndo tuseme ndo nyumba.
Yaani hii ndo himaya yako hii, eneo lako.
Eh, eh,
Na maana kichuguu kiko kwa nje.
kwa nje.
Na maana kangekuwa hapa tungesema kwamba kama ndani.
Mm.
Alafu unaona haya mabakabaka unayaona eh?
Eh, eh, aha, eh,
Mabakabaka unayaona? Kawangete magutaya.
eh.
Kuna mtu anaingiza mayai
Ah, wanaingiza mayai humo ndani.
ndani. Ndio maana unaona michoro wanatengeneza viudongo wanafanya wanapandisha.
Wanaingia eh,
Huyu naye anatakiwa atumie ile dawa tuliyoiweka kule.
Okay.
Ndio anatakiwa aiweke.
Sawa.
Kwa sababu kichuguu kama kingekuwa ndani tungekwambia tutoe nini? Malikia.
eh,
Kwa sasa hivi malikia kichuguu hakipo, kiko nje. Uweke ile dawa, ukishamaliza sema umeshasiliba. Ungekuwa na sehemu anazungusha
ile dawa
ile dawa tuliyomwekea yule mama ili kuzuia mashambulizi kule ya nje yasiingie wapi?
ndani.
Yasiingie ndani.
Zoezi hilo tunaweza tukalifanya kwa nje badala ya ndani, nje ya fence.
Eh, nje ya fence. Eh,
Nje ya fence.
Inawezekana kama nje ya fence kuna eneo, kuna uwezekano tu.
eh. Sasa kichuguu je, kama kiko hapa kwenye maua au mngekiona?
Tungekiona hapa hapa.
Tungekiona hapo, hapo kiko mbali.
Ah, ndo malkia, ndo malkia. Si huyu ndio sikakaribia hii hima yangu.
Amesogea tu.
Eh,
Yaani ukishaweka hivi sawa?
eh.
Waga anakaa hapo hapo. Hatoki.
Mm.
Sasa jinsi alivyokuwa anazunguka.
Ni vile maji yalikuwa yanazunguka
Yaani hata kama maji yanazunguka, yeye anabaki wapi? Pale pale.
nje. Mm.
Ila sasa hivi unaona maji yametulia, yamemleta tu maji hapa, ila sio eneo lake.
Eh. Mm.
Na kama ingenani hapo, unaona kaka udongo alikuwa amegota hapo, amezunguka kidogo ili nini?
Mm.
Ili udongo, si unaona bado yuko pembeni.
Eh.
Na maana kiko pembeni, unatakiwa tu usinani
Ngoja kwanza mwanangu.
ukipata nafasi uzungushe kule nyuma dawa.
Mm. Mm.
Alafu kuna dawa nyingine ya kuchanganya na oil.
Na oili.
Unatafuta oil chafu, unaichanganya ile dawa, ukishamaliza
Mm.
unakuwekea, tunajua namna tunavyofanya tunavyoweka.
Mm.
Kwa sababu ile ndani tumeshaweka tile, ina maana kuna namna kwenye ile mikanda, kuna namna ya kuweka.
Mm. Mm.
Mtazamaji wa UB News, vipimo ambavyo vimefanyika katika nyumba hii ya madam inaonyesha kwamba mchwa yuko nje ya eneo lake, Na kutokana na mazingira yalivyo, nyumba zipo karibu karibu, huenda mchwa au malkia wa mchwa akawa yuko ndani ya nyumba ya mtu. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kuweka dawa ya kuzuia sasa mayai ya mchwa yasisafirishwe kutoka kilipo kichuguu au malikia kuingia ndani kwenye nyumba hii ya madam. Kwa hiyo hapa ni maandalizi ya kumwaga sumu katika bustani hii, lakini pia ndani ya nyumba pamoja na nje ya fence, ili kuzuia sasa masalia hayo ya mayai ya mchwa yasiweze kuingia ndani kupitia kutoka huko yalipo na kuingia ndani ya nyumba hii. Endelea kuungana nasi mwanzo hadi mwisho, usiache kufuatilia vipindi vyetu vya kuteketeza mchwa katika mazingira ya makazi ya watu, lakini pia usiache kuwasiliana nasi katika YouTube yetu ya at UB News ili tuweze kukupata popote pale ulipo na kukufikia kwa gharama nafuu kabisa bila changamoto yoyote. Tunapokea oda, lakini pia tunafanya kabla ya kufika unafanya malipo ya nauli, na tukifika tunafanya kazi na kukupa bajeti ya kazi yote kwa ujumla. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Akram Tesua wa UB News, akiwa nami ni Mr. Butono Elisha kutoka Mwanza. Huyu ni Msukuma kutoka Mwanza ambaye tunafanya naye kazi hii pamoja ya kuteketeza masalia ya mchwa. Naam, mtazamaji wa UB News, mbele yako ni Madam Tina ambaye ni Mama Dorini, anapatikana mkoa wa Dodoma, maeneo ya chuo cha mipango. Amepata taarifa za wataalamu wa mchwa ambao walifika maeneo ya Antiuka kwa ajili ya zoezi la kutoa malkia wa mchwa, lakini pia pamoja na kuteketeza masalia ya mchwa. Naye atatueleza namna gani ambavyo amepata taarifa zetu mpaka kutuita kuja kufika katika makazi yake. Madam Tina, karibu, jitambulishe jina na waambie watazamaji namna gani ambavyo ulipata taarifa zetu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mama Dorini, napatikana mkoa wa Dodoma. Taarifa za wataalamu wanaohusika na kutoa malkia wa mchwa nilipata kutokea kwa rafiki yangu. Aliniambia nyumbani kwake kuna mchwa, kwa hiyo kapata wataalamu hao. Nikamwambia kwa sababu na mimi nyumbani kwangu naonaga mchwa akishafika nitawaita na mimi ili waje waniangalizie. Nashukuru Mungu amefika leo, wamefanya vipimo vyao vya awali na kugundua mchwa yuko mbali na uzio wangu. Kwa hiyo wamefanya utaratibu wa kuweka dawa ili kuondoa hayo masalia ambayo yanajitokeza tokeza katika nyumba yangu, ili na kuweza kutokomeza kabisa hao mchwa ili wasiweze kusogea. Nadhani kwa ufupi ni hivyo.
Na mtazamaji, huyo ni Mama Dorin ambaye anaelezea namna gani ambavyo alipata taarifa kuhusiana nasi Mr. Butono pamoja na Akram Tesua kutoka Tabora na Mwanza, ambao ni wataalamu wa kuteketeza malkia wa mchwa pamoja na masalia ya mchwa. Na leo tuko mkoani Dodoma kwa zoezi hilo moja tu la kuteketeza masalia ya mchwa pamoja na kumtafuta malkia alipo. Na hapa ni maeneo ya chuo cha mipango Dodoma ambako tunamalizia kazi kwa leo kwa Madam Dorin, kwa Mama Dorin ambaye ni Madam Tina, akielezea kile ambacho ameweza kukutana nacho kutoka kwa rafiki yake. Na ni kweli tumetokea maeneo ya Ntyuka ambapo tumefanya kazi hiyo ya kutoa malkia wa mchwa, lakini pia na kuweka dawa kuzunguka nyumba yake yote pamoja na uzio, ili wale mchwa wadogo wadogo waliobaki wasiweze kuendelea kuzaliana katika makazi yake. Kutoka hapa Dodoma ni Akram Tesua, ni kuase tu usiache kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinapatikana katika YouTube, Instagram pamoja na Facebook ili kuona yale ambayo tunayafanya katika zoezi hili kubwa la kuteketeza mchwa pamoja na masalia yake. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Akram Tesua pamoja na Elisha Butono kutoka Mwanza. Asanteni sana.